Sarenjo Media.
Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante Yesu kwa neema yako, asante kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Na mimi basi tusalimiane kwa kupungiana mkono namna hii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba tu mtasaidia upande wa watoto wasiwe na kelele. Nahitaji usikivu zaidi, utulivu. Basi kwa heshima nimesimama mbele za Mungu na mbele zako, mbele za wazee wa kanisa, mashemasi na watumishi wote wa kanisa hili. Mungu awabarikeni sana. Haleluya. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, Mungu ana neno. Ninaomba kabla sijaanza, kuna jambo. Mzee wa kanisa ameomba vizuri sana, lakini mzee wa kanisa Johnson kuna siku aliwahi kusema lile ambalo Mungu atakuagiza juu ya kanisa hili sema. Asubuhi wakati nimelala nikawa natafakari sana, lakini wakati naamka nikakuta moyo una uchungu sana, ila sielewi kwamba kwa nini. Najua kuna kitu kilikuwa kimeendelea wakati nimelala, ila moyo ukawa na huzuni, yaani unaumia kama vile kuna kitu natakiwa kukijua, lakini wakati huo sijakijua bado. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kwenye madhabahu yangu nikiwa chumbani kwangu. Unajua mtumishi wa Bwana, unapaswa uwe na madhabahu nyumbani kwako, sehemu ambapo ukikaa au kapiga magoti au kalala, Mungu huwa anasemaga na wewe. Sijui kama tunaenda pamoja. Nikasema, Mungu, kuna siku nilikaa hapa na ulinisemesha maneno haya na nikatoa machozi mengi sana nikiwa mwenyewe. Hii ni madhabahu yangu. Nikakaa. Nilipokaa kwa mbali nikasikia neno la Bwana likanijia. Unajua Mungu yeye ni mpya kila itwapo leo. Natamani mtu angekuwa na daftari na kalamu ya kunoti, ya kuandikia. Lilikuwa linasikika kwa mbali, wala hayakuwa mawazo yangu. Na mimi huwa najuaga hili ni wazo langu, hili sio mimi, wala sikuliwaza. Nikasikia neno likisema, Utakusudia jambo nalo litakuwa. Lakini anena kwa habari ya next year, mwaka ujao, kwamba kawaambie wanangu watakusudia jambo nalo litakuwa. Sijui kama niko na mtu. Utapanga mpango nao utatimia. Utafungua biashara nayo itakupa matokeo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ulikuwa hujaweka biashara, ulikuwa huna chochote cha kufanya, muda huu wakati tunaendelea, mwaka utakapokuwa unaanza, uwe na kitu cha kufanya. Utakapokuwa umeanza kufanya, utapata matokeo makubwa. Ndivyo anasema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, nimegundua Mungu anawapenda sana watoto wake. Ila shida yetu sisi hatuko na utayari wa kusikia kile Mungu anachosema nasi. Si kwa sababu pengine tumesikia, hapana, ila kwa sababu kuna vitu vinatuzingazinga, tunashindwa hata kusikia kama Mungu amesema. Na ndio maana Mungu huwa anasubiria ukiwa umelala aseme na wewe, sio ukiwa kwenye pilika pilika nyingi, au ukiwa nusu ya kufa anataka aseme na wewe. Lakini wakati mwingine ukiwa kwenye mfungo, nimefurahi sana kwa ajili ya wabeba maono, waombaji, wazamiaji wa mahali hapa, kwamba kuwe na session ya kutafuta uso wa Mungu kwa siku 3. Mungu abariki sana. Lakini ubarikiwe wewe utakayeingia katika hiyo covenant, hilo agano. Mungu atakudhihirishia uweza wake mkuu katika mwaka unaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ayubu 22 mstari wa 28. Ninaomba kijana mmoja CJ aweze kusoma. Hii yote na sisi sote na vijana, kama kile ulichokipanga upate kwenye mitihani yako, hicho hicho utakipata. Haleluya. Kile ulichokipanga kwamba kitokee kwenye mtihani, alama ulizokusudia kuzipata hizo hizo utazipata, lakini zingatia, kaa katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Ndio.
Ayubu 22:28 inasema, nawe utakusudia neno,
Ndio. Hebu soma vizuri, adui anapinga kidogo hapo. Ehe, tusikie.
nawe utakusudia neno,
Mwambie jirani yako, nawe utakusudia neno, nawe utaandaa mpango, nawe utakusudia jambo. Ehe.
nalo litathibitika kwako,
Nalo litathibitika kwako. Mwambie nalo litatimia, nalo litatimia. Endelea.
na mwanga utaziangazia njia zako.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika wa nuru, kuna malaika wa nuru. Nuru halisi ni Elohim, Mungu mwenyewe, Mungu Baba kwenye enzi yake ya utukufu, ambapo malaika wanakanyaga juu ya vazi lake, kwa sababu vazi lake ni mwanga. Uso wake unabadilika kila mili second. Kuna malaika wa nuru,
Ndio maana wanaishia kusema holy holy. Kila wakiangalia ni mtakatifu, yaani anabadilika.
kuna malaika wa nuru, nuru uzuri. Kwa hiyo kuna vimulimuli kwa tunaviweka viko hapa mbele. Hii vitu tunavyoviona hivi, kama unavyoona vinabadilika badilika, Mungu ni zaidi ya hapo.
Ndio maana malaika wakashindwa namna ya kuweza kumweleza Mungu kwa uzuri wake. Mwisho akasema hori hori, takatifu takatifu. Hilo neno mtakatifu sio kwamba ni burudani tu, yaani kuna vitu vinakuwa vinabadilika kwa Mungu, alafu unamwona mwana wa Mungu na anajitokeza katika ule utukufu, anakuja kuwahudumia watoto wake huku duniani. Kuna wakati mwingine anadisapia, anaungana na baba yake mle ndani, ni kitu kimoja. Ndio maana Yesu akasema, umemwona Mungu, umeniona mimi, hujamwona Baba. Haleluya! Mimi na Baba tu kitu kimoja. Sikiliza haya mambo, nisomee Zaburi 91 mstari wa kwanza. Zaburi 91 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu inasema, aketie mahali pa siri,
Naam. Tulia hapo. Sikiliza, kuna mahali pa siri. Mwambie jirani yako kuna mahali pa siri. Mahali pa siri. Sasa mahali pale pa siri, au nasema kwamba kwenye mlima mtakatifu wa Mungu, maana yeye ameketi juu sana, juu ya mlima wake mtakatifu ambao shetani alitamani na yeye akakae pale. Sasa aketie mahali pa siri, nani huyo? Aketie mahali pa siri nani huyo? Sio Mungu, ni mtu. Mtu mimi na wewe. Haleluya. Yaani wewe ukiamua kwenda kuketi mahali pa siri alipo Elohim, penye mwanga mkubwa. Ehe, endelea.
pake aliyeinuka,
Pake
aliyeinuka atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Sasa wewe ukiamua kukaa mahali pa siri, pale ambapo yeye yupo, ambaye ni Mungu Elohim, yeye hakuumbwa, hakuumbwa, aliumba. Yeye hana mwanzo, hana mwisho, hakuzaliwa ila alizaa. Kuzaa kwake ndio kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema mtu akiwa duniani atakayefanya jitihada ya kukaa pahali pale pa siri, huyo anasema atafanyaje?
Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Atakaa katika uvuli wa Mungu mwenyewe. Endelea.
Nitasema,
Asante, natosha. Uvuli ni uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaambiwa na Mungu, njoo huku kwangu mlimani, uwe nami 40 days, uwe nami. Hata saizi Mungu anawaita watoto wake waende kwenye mlima wake ulioko mbinguni. Haleluya. Wakaketi naye pale, alafu wapate raha, wapate uvuli wa mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa umeketi pale mahali, anasema utakusudia neno nalo litathibitika kwako, alafu na mwanga utaziangazia njia zako. Mungu amekusudia kutuangazia njia, amekusudia kutupa mwanga kwenye njia zetu. Unajua, asilimia kubwa hapa njia za watu zina giza, zina takataka, mwisho hawafiki kwenye kile ambacho Mungu aliwakusudia. Sasa wakati naenda kutafakari hiyo point Mungu anayosema nami, utakusudia neno nalo litathibitika. Nikasema wewe Mungu unasemaje sasa? Hili ni la kwangu, labda na wewe kuna jambo tunalisema kutoka kinywani chako, hili ni la kwangu kama mwanadamu, wewe je, kazi yako sasa? Nikaambiwa soma hapo Isaya 14 mstari wa 24 mpaka 27. Isaya 14 mstari wa 24 hadi 27.
Isaya 14
Naam.
kuanzia mstari wa
24.
Neno la Mungu inasema, Bwana wa majeshi ameapa
Ndio. Bwana wa majeshi ameapa akisema,
akisema, hakika yangu
Hakika yangu kama vile
kama vile vilivyoazimia
nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa,
ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia
na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea.
ndivyo itakavyotokea. 25 Kwamba nitamvunja huyo Mwashuri.
Aha. Aha. Anasema mimi nimekusudia kumvunja Mwashuri. Tutaelewana tu Mwashuri ni nani? Nitamvunja Mwashuri. Aha.
Vipande vipande katika nchi yangu.
Katika nchi yangu nitamvunja Mwashuri. Aha. Nitamvunja vipande vipande yule ambaye yuko kwenye nchi yangu. Unajua wewe ulivyo, wewe ni mji wa Mungu. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, hivyo ulivyo wewe ni mji wa Mungu. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa juu yako, Mungu ameazimia, Mungu amekusudia kukivunja vunja vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kidogo.
Na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini yangu.
Na anasema tena si kumvunja vunja tu, na kumkanyaga, kumweka chini ya miguu yangu.
Ndipo nira yake iliyo juu yao,
Na ndipo nira ya huyo Mwashuri iliyokuwa juu ya wanangu waliotembea nayo kwa mwaka 2024 kurudi nyuma,
itakapoondoka
nitaiondoa. Nira ni mzigo, ni habari ambayo ni mzigo ambao shetani kakupa wewe, na ndio maana Yesu akasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Mzigo. Muulize jirani yako, mwambie kwa mwaka huu ulikuwa na mzigo gani? Mwambie mzigo huo Mungu amekusudia kuuondoa, maana huo mzigo sio wake, bali ni wa Mwashuri, Shetani, Beelzebuli, Azazeli. Nanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine ni wana mizigo ile ya mizimu, mizimu tu, ndio issue kubwa, mizimu. Ila Mungu amekusudia kuiondoa endapo utakaa mahali pa siri pake aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. 26 anasemaje?
14:26. Hili ndilo kusudi lililokusudiwa duniani mote.
Okay. Kumbe hii habari sio kwamba ni kwa hapa tu, kwa sababu hivyo nilivyokuwa nasikia hivyo, sio kwa ajili ya Nyashimo tu, ni kwa ajili ya dunia nzima. Mkono wa Bwana utakuwa juu ya watoto wake kuhakikisha anaondoa kila kitu ambacho kilikuwa kinawakwamisha, ila wakiwa upande wake. Muulize jirani yako, je, uko upande wa nani? Uko upande wa Mungu au uko upande wa dunia? Ukiwa upande wa dunia, tegemea uchungu, lakini ukiwa upande wa Bwana, tegemea furaha na baraka. Nakupa shauri uwe upande wa Bwana. Haleluya, haleluya. Mstari wa 27 nasemaje?
Maana Bwana wa majeshi amekusudia.
Maana Bwana wa majeshi amekusudia.
Naye ni nani atakayelibatili?
Asante. Hakuna atakayeweza kubadilisha kile ambacho yeye Mungu amekusudia juu ya maisha yako, juu ya mwaka unaofuata huu. Bado siku chache tu, na leo ni Jumapili ya mwisho kwa mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe.
Mwaka unaofuata ni wa mkono wa Bwana kujidhihirisha kwa ajili ya kufanya mambo makubwa makubwa. Labda kuna mtu hajasikia. Sikiliza. Siku moja, unajua kila siku mimi nikiamka natamaniki sana nipate kitu kipya, kwa sababu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini kila siku ni mpya, maadamu unapoitwa asubuhi ni mpya. Kwa hiyo anakuwa na new revelation, anakuwa na ufunuo mpya wa siku hiyo. Haleluya.
Amen.
Jamani, si wangapi tuna simu kama hizi? Hebu tunyoshe hivi, maana ninaiona mioyo jinsi ilivyo. Yaani kwa mfano kama hapa tungesema tunatoka jamani, tumeaisha ibada. Cha kwanza mtu anataka angalie kwenye simu yake updates. Anataka check updates kwenye WhatsApp, Facebook, wapi, Twitter, aone updates zilizopo. Hiyo ni muda tu huu mchache atatoka ibadani, lakini hawataki kuona updates za Roho Mtakatifu juu ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuwa na updates ya siku, ya mwezi, ya wiki, ya mwaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, niongezee. Unajua kwa nini nimeanzia hapa juu? Kwa sababu nyuma yake kuna baadhi niliwaambia, lakini wacha nirudie kwa faida ya wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alisema amekusudia kufanya jambo la ajabu ndani ya Tanzania, na kila atakayekuwa anasikia sikio litawasha. Kila atakayekuwa anasikia habari hizo sikio litakuwa linawasha. Samueli wa kwanza 3:11. Hiyo hatutasoma, tulishasoma juzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni faida kwa ajili ya wengine ambao hawakuwepo. Nataka ndugu zangu wapendwa, tujiandae kimungu kwa mwaka unaofuata. Inapoanza tu tarehe 1, kuna vitu natakiwa wewe kama wewe uendelee kuvifanya. Na saa hizi kabla mwaka hujaishi uanze kuvipanga, ikifika tu tarehe 1 uanze utekelezaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, iko hivi. Mungu amesema mwaka ujao ni mwaka wa neema juu ya neema. Mwaka ujao 2025 ni mwaka wa neema. Jamani, wote hapa tumepata neema ya wokovu, ila kuna neema nyingine itaongezwa juu kwa ajili ya maisha yako. Kuna neema itaongezewa. Hizo ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka ambazo Mungu ataziweka kwenye maisha yako. Katika yale ambayo ulikuwa unashindwa kuyafanya, mwaka unaofuata mambo yatanyoka, hata wewe mwenyewe utashangaa, lakini yataambatana na uchungu. Nisikilize, uchungu huu utakuwa kwa wale ambao hawamtafuti Mungu, hawako upande wa Mungu. Na kwa mwaka unaofuata, nasema hivi, kwa mwaka unaofuata utaona Waislamu wengi wakimpa Yesu maisha.
Amen.
Unanielewa? Lakini maana Mungu mkono wake yuko juu ya Waashuri. Waashuri ni mataifa yale yanayoonekana ni ya Kiarabu kwa sasa, lakini mwanzo ilikuwa ni nchi au mataifa ya Wakristo. Iraq, Iran, Syria, Dubai, huko Uturuki. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna jambo litawapata hao wakuu. Mungu atafedhesha miungu wanayoitegemea, kwa sababu kuna Mungu anaitwa Ashuri, ndiye wanayemtegemea. Mungu atamfadhaisha kama alivyoweza kumfadhaisha Dagoni. Sanduku lilipopelekwa na wale Wafilisti Mara baada ya kuliiba, hiyo inapatikana Samueli wa kwanza 3 pale 11 na kuendelea. Utasoma mpaka sura ya 6 utaona hizo habari unaweza ukatoa machozi. Sasa wale watu walipoiba ile sanduku la agano, wakaenda kaweka kwenye nyumba ya Mungu wao anaitwa Dagon. Lakini wakati wameweka wakashangaa asubuhi Dagon kainama hivi. Wakamuinua. Kesho yake tena wakakuta mikono yake imekatika, maana ni sanamu. Wakakuta mikono yake imekatika na amelala pale mbele. Sikiliza, mwaka unaofuata kila goti, kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila goti litapigwa. Naiona maeneo ya Uarabuni, watu wengi watakosa matumaini, si kwa sababu ya vita, la hasha, ila kwa sababu Mungu ameamua kushughulikia ile miungu aliyokuwa anaitegemea. Kwa hiyo mwisho kitakachotokea, watatafuta tumaini wapi? Kwa Yesu. Habari ya mjini kwa mwaka unaofuata, habari ya mjini, mwambie jirani, habari ya mjini, burning issue. Sema burning issue. Yaani habari ya mjini kwa mwaka unaofuata itakuwa ni Wakristo. Hivi mbona hata hupigi makofi kwa ajili ya Kristo?
Amen.
Unajua wakati nilipo nimetulia leo nikatafakari mengi sana hapa, nikayacheki, nikabaki nalia. Nikasema mimi ni nani? Mimi wala sijakamilika. Mimi ni nani mpaka niyaone haya? Na watu wangu na kanisa lako hili ambao naenda kusimama mbele yao ni akina nani? Mbona wamejaa uchafu mwingi tu? Kwa nini umeamua kujidhihirisha hivi wayapate haya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikabaki na muomba Mungu kwa machozi. Lakini nashangaa kuna roho ya mazoea ukiangalia. Watu wamemzoea Mungu sio kawaida. Yuko radhi anakaa, Mungu anasema afu yeye anasinzia. Ni roho ya mazoea. Lakini nakiona kuna kifungo. Nahitaji neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mkono wake upo juu yako kwa ajili ya kusaidia ukiweka utayari.
Amen.
Lakini kuna jambo lingine nataka nikusisitize, mfanyakazi wa serikali. Mwaka unaofuata tumia vizuri mshahara wako. Kwa sababu sio kama unanisikia. Mfanyakazi unanisikia? Mfanyakazi wa serikali unanisikia? Tumia vizuri mshahara wako. Yaani jua kuweka akiba na jua kuwekeza. Usimalize mshahara wote wa mwezi, ingawa wengine naona wameshamaliza mpaka sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mwaka unaofuata tunahitaji kumwomba Mungu sana, kwa sababu yawezekana kwa wale ambao hawatasikia haya wakatumia ovyo, serikali inaweza ikafikia hatua ya kuchelewa kulipa mishahara. Nieleweke tu hivyo. Ila wewe ambao unasikia ni neema kwako, maana utakuwa umeweka tahadhari ya kuweka akiba na kuwekeza. Wakati wengine kazini kwako watakuwa analialia, mshahara umechelewa. Wewe huku unaenda kufurahi tu kwa sababu kuna miradi yako mingine inaenda vizuri. Na wewe mfanya biashara, mkulima, fanya kazi vizuri sana, vizuri kabisa, kwa sababu dola inaenda kushuka mwaka unaofuata. Saizi imeshuka, itashuka maradufu. Hizo ni alama, ni dalili tu utakapoanza kuziona ni dalili ya kwamba Mungu ameweka favor, upendeleo fulani kwa watoto wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye ulikuwa hujajenga, hujanunua uwanja, weka ratiba mwakani. Mwakani usipojenga basi mimi sipo. Unanielewa vizuri? Kwa sababu nini? Niliona. Namshukuru Mungu. Okay, sawa sawa sawa. Iko hivi? Ya. Watumishi tuombee sana watumishi wa Mungu ndani ya mwaka unaofuata, hasa waimbaji. Kuna waimbaji na waona wako chini ya vifungo ndani ya Tanzania hii, ni maarufu, ila wakiwa chini ya hiyo himaya ya Freemason, Mungu atawapiga wale Freemason, alafu hao watakuja kwa Yesu tena kwa machozi.
Amen.
Lakini unapaswa kuwaombea sana, usiwaongelee vibaya. Tafadhali, chonde chonde, usiongelee vibaya. Kuna habari Mungu amekusudia neno, watakapokuja hao watafunua siri nyingi huko walikotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nirudi sasa kwenye habari ya nyumba, kwa sababu niliona mahali fulani niliona ghorofa, mazingira ambayo hapakuwa na ghorofa. Nikaona mtu anajenga ghorofa ndani ya muda mchache, ndani ya muda mchache. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, ni wakati wa wewe kufanya kitu kizuri, kitu kipya. Kama ni ujenzi weka, kama ni biashara weka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo kwa sababu naona malaika wa Bwana atakuwepo hapo, malaika wa baraka na mafanikio aliyemtokeaga yule Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini upande wa pili kutakuwa na ugonjwa mpya, tauni, inaitwa tauni. Kutakuwa na ugonjwa mpya, ila kwa wale ambao wako ndani ya Kristo itakuwa ni amani, hautawagusa. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Hivi najua kule Misri wakati Mungu anashusha yale magonjwa, Waisraeli hawakuguswa hata moja. Hebu naelewa?
Amen.
Ila ni nchi hiyo hiyo, wengine wameguswa, wengine hawajaguswa. Kwa nini? Kwa sababu ya damu ya mwanakondoo Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kila wakati jiweke chini ya Yesu Kristo, chini ya msalaba wa Yesu. Damu ya Kalvari ikuoshe. Haleluya.
Amen.
Haijalishi mapungufu kiasi gani, lakini iko neema juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa andika, muda huu unaingia kwenye somo. Andika. Je, unajitambua wewe ni nani? Je, au jiandike tu mimi ni nani? Hivyo tu, hivyo tu. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Unajitambua kuwa wewe ni nani? Watu wengi tuko hapa, lakini wengi hatujitambui, na ndio maana tunakutana na hekaheka za hapa na pale, hatujitambui. Vijana tunaendelea na somo letu la kujitambua na kadhalika, lakini hii ni kwa wote. Bila kujitambua, hizi nilizokuambia hizo baraka yamkini ikawa ni shida kuzipata, ili ukaanza kuona mbona haya mambo hayatokei kwangu? Ni kwa sababu hujatekeleza wajibu wako. Nimekupa wajibu kadhaa hapo, lakini kuna mwingine hapo nitakuongezea. Je, unajitambua? Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
lakini nasema ya kuwa
Lakini nasema ya kuwa hebu sema mrithi.
mrithi,
Sema mrithi.
Mrithi
Au pigia mstari sasa kama na Biblia. Mrithi.
wakati wote awapo mtoto
Anasema wakati wote anapokuwa mtoto
hana tofauti na mtumwa,
hana tofauti na mtumwa,
angawa ni bwana wa yote,
ingawa huyo huyo ni bwana wa yote, lakini kama bado anaendelea kuwa mtoto anakuwa hana tofauti na mtumwa.
bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
Huyo mtoto sasa mali zake zote zinakuwa chini ya mawakili Na watunzaji,
Hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
mpaka hata wakati utakapokuwa umefika ambao Mungu alikuwa amekusudia.
Mstari wa 3.
Ndio.
Kadhalika na sisi.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nirudie tena katika Biblia. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Nikiendelea sasa, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Kila mmoja anaelewa mrithi ni nani. Maana yake baba anaweza kawa na mali zake pale na anatarajia kwamba nikiondoka hizi mali zitakuwa chini ya huyu kijana. Lakini kama huyo kijana atakuwa ni mtoto, anaweka mawakili kwamba msubirie huyu mwanangu akishakuwa basi mtampa hii mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu mtu atakapoenda kukua, ni kweli kukua ni kujitambua. Atakapoanza kukua na kuanza kujitambua, yeye mwenyewe ataenda kudai mali za urithi kutoka kwa wale mawakili. Akienda kudai watajua huyu kajitambua, hivyo amekuwa, wanampa. Lakini kama hataenda kudai, maana yake mwili umekuwa, ila akili hazijakuwa. Kwa hiyo vile vitu hatavipata kwa sababu bado ana akili ya kitoto. Na ukiendelea mstari wa 3 anasema kwamba huo utoto, kwa nini huyu mtu anaendelea kuwa mtoto? Kwa sababu ya mambo ya dunia. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Unajua tuko hapa, wengine tuna mvi, wengine mvi hatuna, tuna upara, wengine hatuna upara, lakini kwenye roho zetu unaweza ukawa na changamoto ya kujitambua. Bado watu ni wachanga. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo andiko uliangalia vizuri, anasema hivi, huyo mrithi anapo muda unaenda bado anaonekana ni mtoto. Yaani mrithi muda wote awapo mtoto, muda wote. Yaani kuanzia mwaka wa kwanza mpaka sasa ya miaka 20, ana miaka 30, ana miaka 40, 50, ana 60, 70, 80, lakini muda wote huo akiwa na akili ya kitoto, hana tofauti na mtumwa. Sijui kama niko na watu.
Amen.
Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Mimi ni mwanao. Ninaomba unipe kukua kiroho. Unipe kukua kiroho. Nisiwe mchanga, nisiwe mtoto mdogo. Kwa jina lako Yesu. Kwa jina lako Yesu. Amen. Lakini mawakili wanaozungumzwa hapo na watunzaji wa mali zako ambazo Baba kakupa ni malaika. Unajua wewe unao malaika, ila wewe huwajui yamkini. Iko hivi. Ndiyo maana nataka niwaambie wana wa Mungu, na ndiyo maana Mungu wakati mwingine anakuja kusema na wewe kwenye ndoto. Anayekujaga pale sio Mungu, anatumaga malaika. Ila akiona huelewi, basi unamhuzunisha malaika wako hao. Hao malaika unawahuzunisha wanaotumwa kwako. Mtu yuko hapa anatamani Mungu aseme naye Yaani ikiwezekana aonaye na malaika ana kwa ana hivi. Lakini nataka nikuulize jambo. Hivi ukiwa pale sebuleni kwako unaangalia TV au umetulia tu, ila ni usiku na milango umefunga, alafu katokea wakati unaendelea ukashangaa pale kwenye kochi lako au sofa lako, unashangaa kuna mtoto mdogo yuko pale amekaa, ila ni usiku, amekaa pale. Wewe utajisikiaje moyoni mwako? Utaogopa eti? Unaweza ukakimbia. Kuna wengine wanaweza wakajisaidia pale pale. Sasa hapo ni pale kama malaika ameamua kujidogoisha kwamba huyu nikija kwenye umbo langu atakimbia. Sasa ili asikimbie, ngoja niende kama mtoto. Akicheki ufahamu wake anaona huyu nikienda hivi atanikimbia, nisiende, ngoja niende kwenye ndoto. Anakuja kwenye ndoto, akiangalia pia kwenye ndoto, kwenye ufahamu wake anaona huyu nikija kama malaika kabisa katika uhalisia wake. Malaika sio kwamba ni kama sisi hapa, kwenye uhalisia yake ni mkubwa. Kuna malaika wana maumbo ya shaba, wengine ya dhahabu, ambayo sasa kwa kuwa wana maumbo ya jinsi ya namna kama hiyo, yaani mwili mzima ni shaba au dhahabu. Sasa wale malaika walioasi walipokuja huko duniani wakaanza kuwapandikiza vitu fulani wanadamu wawe na vitu kama vya shaba au dhahabu. Hapo ndipo Mungu anasema kwamba usijifanyie mfano wa chochote kilichoko huko. Kwa nini? Ukifanya vile unakuwa umefanya, unatengeneza sanamu kwenye mwili wako. Vile vinawahusu wao walioko huko, ila malaika walioasi wao wakataka waende kinyume na kile ambacho Mungu amekikusudia. Sasa malaika akija, haleluya, akija kwenye umbo lake anajua kwamba huyu jamaa atakimbia. Sasa nifanyaje? Anakuja kwenye ndoto, anakupa ndoto, unaiota, alafu unaamka hata kuijali umepuuzia. Mwisho wa siku malaika anaamua kutulia na vile vitu vyako, anakaa kimya. Nini? Hujitambui. Mgeukie tena jirani yako, mwambie ni wakati wa kujitambua. Okay, sasa tuingie kwenye kizuizi, vizuizi vya watu kuto kujitambua. Tumesema ni mambo ya kidunia. Mambo gani hayo ya kidunia? Haya, sije mpo, taja hayo mambo, vizuizi vya watu kuto kujitambua. Shika maiki tuambie, vitaje chap chap. Jana umejifunza hapa, twende soma. Kizuizi cha kwanza,
Kizuizi cha kwanza, utandawazi na mambo ya dunia,
utandawazi. Utandawazi, muda wote mtu yuko busy na simu, yuko busy na tamthilia TV, yuko busy na YouTube, yuko busy na Facebook, muda wote non-stop, hakuna nafasi ya Mungu. Hapo usitegemee Mungu eti itokee siku muujiza kwamba utaingia mahali pa asili. Utaingia mahali pa asili pa shetani, sio pa Mungu wa kweli. Endelea.
kupuuzia ndoto,
Kupuuzia ndoto, upuuziaji wa ndoto kwenye maisha yako mpendwa, usipuuzie ndoto yoyote, haijalishi ni nzuri au ni mbaya, usiipuuzie, maana lazima ikamilike. Endelea.
kutokuwa na kiasi cha kujizuia,
Kushindwa kujizuia, soma chapchapu.
historia ya familia,
Historia ya familia yako, history background. Yaani watu kuna wana mambo ya mizimu, miungu miungu kule, imani za kishirikina ziko huko. Yaani mtoto anazaliwa wanampeleka kitovu kinakatwa kinapelekwa kwa bibi au kwa nani huko, kinapelekwa huko.
ubizi wa wazazi.
Ubize, ubize. Bwana Yesu asifiwe. Ubize, watu tuko bize mno, hatumpi nafasi Mungu, hatutengi muda kwa ajili ya Mungu. Sasa ukiwa bize kwa ajili ya mambo yako, na yeye Mungu anakugeuzia misogo hivi.
Utaita we, yani hebu fikiria masaa karibia 20 au 10 mtu amekuwa na busy na heka heka, alafu anataka ndani ya nusu saa Mungu amuitikie na amuonyeshe mambo makubwa. Ni ngumu sana. Wewe umekaa muda wote saluni, masaa masaa uko pale, alafu unakuja kwenye maombi dakika 10 choka ambao unataka Mungu aseme na wewe, haiwezekani. Au atasema na wewe yule ambaye umetumia muda mwingi kwake. Unanielewa vizuri? Yule ambaye umetumia muda mwingi kwake ndiye atasema na wewe, ambaye sasa sio Mungu wa kweli.
Uvivu, ulevi na madawa ya kulevya,
Uvivu, ulevi, madawa ya kulevya, ushoga, usagaji, wizi, umalaya, nini?
ushoga na usagaji, wizi, umalaya, miziki ya kidunia, miziki ya kidunia.
Miziki. Wapendwa, wangapi tunasikilizaga miziki hapa ya kidunia, yaani bongo flava? Zamani zile mimi nilikuwa nasikilizaga wapendwa, kabla sijaokoka. Nimeokoka 2005. Kabla sijaokoka nilikuwa nasikiliza miziki. Sio hii ilikuwa haijaanzaanza sana hii. Ile ya Kikongo, Bolingo. Alafu na wakati huo oh, lulu, oh, ndio zimetoka sasa mpya mpya. Haleluya. Sasa nilikuwa naenda kwa mwalimu wangu, naenda kule nakaa nyumbani kwake, ana ile TV ya Togo. Haleluya. Na ile mikanda ya VHS mikubwa mikubwa ile. Nafika pale tunaangalia za ngumi kwanza, tukimaliza tunaingia za bolingo. Sasa hiyo siku nilipookoka nikafika kwa mwalimu. Maana nilikuwa naogopa kujitangaza kwamba nimeokoka. Haleluya. Nikaenda pale nikachukua ule mkanda nikaweka. Nikaanza kuangalia. Alikuwepo shemeji yake naye akaja akakaa, mdada akakaa. Hivi ni huyu ima mwenyewe huyu? Wewe nini kimekupata unasikiliza nyimbo za dini leo? Sikuwajibu, niko kimya. Nasikiliza. Hapo sitaki mtajue nimeokoka, maana nikisema nimeokoka wataanza kunichunguza, mbona anafanya hivi? Hapo nipo kwenye mazoezi ya kuacha baadhi ya mambo. Haleluya. Nipo kwenye mazoezi. Kuna rafiki yangu mmoja naye akawa ameokoka, tukawa wawili. Yeye alikuwa amemaliza pale Tosamaganga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio alimaliza form 4. Sasa tukawa na marafiki pale. Sasa nikamwambia bwana wewe si umeokoka? Sasa bwana tuishi. Sasa mimi niliokokea shuleni bwana. Najua mambo ya shuleni huko nini. Nikasema sasa bwana mimi tubadilike. Hivi unafikiri mlokole anakuwaje? Tukaanza kutembelea kwenye kwaya. Tukatembelea kwaya ya kwanza ili tujifunze mlokole anakuwaje. Tukaenda kwaya ya vijana, maana sisi ni vijana. Tukafika pale tukaona mwalimu wa kwaya anatembea na mgongaji, yani soloisti. Tukafa moyo, tukacheki. Tukaenda kwenye kwaya ya uinjilisti ya wababa na wamama. Pale palikuwa na kabinti kamoja. Tukakaa pale sasa. Tukasema wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jioni hiyo, Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwanza tulikuwa tuna malengo haya kwamba tunataka kwaya tutakayojiunga wawe na uwezo wa kutudhibiti, yaani tukifanya vibaya watukemee. Lakini tulipoangalia pale kwenye kwaya ya vijana tukagundua hapa sisi ndio tutawakemea, wao hawatatukemea. Tunataka mahali pa kukemewa. Tukafika pale, na uzuri mwenyekiti wetu wa kwaya alikuwa ni meneja wa benki ya NMB, ndio alikuwa mwenyekiti wa kwaya ile ya uinjilisti, Love Voice Choir. Sasa tumekaa pale tunaanza kujifunza, tunauliza mmekuja kujiunga? Sasa hapana, tumekuja kuangalia tu. Tumekuja kwa tunakaa. Wiki ya kwanza tukaona hapa ni mahali pazuri, tukaanza kuimba. Tukaanza kuimba pale. Anza kuimba, tunakosolewa. Hivi sio hivi, sawa, sio hivi, hatuendi hivi. Tukasema amen. Haya, tunatembea. Sisi sasa kule nyumbani miziki hatujaacha kuisikiliza. Redio tulikuwa nazo zile redio za kanda. Eti tunakuwa nazo kule chumbani. Tunaweka sasa bongo. Hasa ikifika ile saa 8 Radio Free Africa, hakuna kulala.
Ndio tunafungulia sasa. Ndio tuna mle ndani usiku wote hatulali. Baadaye siku moja wakati nimelala nikaota ndoto. Ile ndoto ndio iliyoharibu mambo na ilinibadilisha. Na uzuri tena nilipofika sekondari, mimi nilipofika nimeenda shule, nikaambiwa wewe utakuwa ndio kiongozi. Nikachaguliwa kuwa kiongozi. Kuwa kiongozi. Hey, nikasema mimi nimeshakuwa kiongozi, itakuwaje? Nikaanza kujipanga. Hivi kiongozi niwe wa ndugu wakija pale nyumbani wakuta nasikiliza muziki, itakuwaje hii ngoma? Alafu kule kwenye kwaya nikachagua kuwa kiongozi wa maombi, na huku nasikiliza muziki ya kidunia. Acha kabisa. Mungu sasa, mwanangu, sipendi michanganyo. Michanganyo. Tukaweka utaratibu na ndugu yangu yeye Bwana Simon. Nikamwambia hivi, bwana, tunaweka utaratibu. Ukiimba au nikiimba nyimbo za kidunia, utaratibu ni huu: ngumi au makofi. Lengo tunataka tuepukane na mambo haya yanatukwamisha vitu vingi. Kwa sababu kuna vitu Mungu unaona kabisa anataka kuongea na wewe, alafu wewe uko busy na muziki. Sasa kweli siku moja nilikuwa bafuni. No, jamaa yangu alikuwa bafuni anaoga. Akaanza kuimba anaimba Kikongo. Sasa unajua mabafu yetu ya kipindi kile, yaani kama ni mlango, yaani sio hii hapa, kuna kawavu tu kama kile kinani kisulfate kimewekwa tu pale kuzuia, au gunia limewekwa kuzuia, limening'inizwa pale, au kitenge. Sasa wakati nikafungua, nikaingia, nikamtwisha ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, wewe kwani una nini nini? Nikasema tulishaongea. Sasa mimi kuna siku niko nafua, niko bila nafua. Teke niko kule. Lengo kuu ni kwa ajili ya kudhibiti mambo ya miziki ya kidunia. Baada ya hapo, kwa kweli ilichukua kama miezi 6, baadaye tukakaa vizuri.
Hata leo yupo naye anaitwa Baba Wawili, yupo pale Iringa, yupo karibu na chuo kile cha TIA, naye ni mwalimu. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Sasa ndivyo tuliweza kudhibiti habari ya muziki, lakini vijana wa saizi wanatuimbia na praise and worship hapa. Haleluya. Na wengine tunasikiliza hapa. Mwingine akikaa hapa anaona kabisa hii style ni ya Diamond. Ila yuko hapa na mpendwa mwingine huu uchezaji ni wa fulani. Hii nani ni ya fulani. Na ukisema ni ya fulani umeijuaje? Maana yake na wewe unasikilizaga huko nyumbani. Sasa mpendwa kabisa unasikiliza mamiziki ya ajabu ajabu, alafu unasubiria ujitambue, uingie mahali pa asili pake Mungu Mwenyezi anayeogopwa, mtakatifu mtakatifu. Ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo eneo hilo, ndugu zangu wapendwa, tuwe nalo makini la muziki na tamthilia na kadhalika. Tumia muda mwingi kwa ajili ya Mungu, ndipo utaanza kuona uwepo wa Mungu maishani mwako.
Ndani ya nafsi yako mpendwa, unaona nini? Vile unavyoviona ndivyo hivyo hivyo ambavyo vitakurudia wewe, au utaishi hivyo hivyo. Badili mtazamo wako. Haleluya. Uwe na mtazamo wa kujitambua. Hatua za ukuaji, kwanza lazima umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Sasa wengi wameishia hapo, alafu biashara imeendelea, wakapewa na huduma, wanaenda kupiga kazi. Wameishia tu kumwamini Bwana na Mwokozi basi, na wamebatizwa. Sawa kabisa, kubatizwa ni jambo la awali, ni zuri, ni hatua ya kwanza. Ukiishia hapo hapo kwenye imani kumwamini tu Yesu bila kufuata hatua zingine, unakuwa mchanga kiroho. Hata kama una kasauti kazuri, hata kama una huduma kubwa, lakini kama utaishia hapo bila kuendelea na hatua zingine hizi, mambo yanaweza kawa sio mazuri sana. Jambo la pili, hatua ya ukuaji, lazima ufikie kwenye kiwango cha kuota ndoto na kuzitafsiri. Tafsiri sahihi. Ukiona umefika kwenye viwango vya kutafsiri ndoto, kuota ndoto na kutafsiri,
Ujue upo kwenye safari nzuri ya kujitambua, ila hujafika. Ukuaji na hatua nyingine ya tatu, unafika kwenye hatua ya kuona maono. Kuona maono. Jambo la nne au hatua ya nne, unafikia kwenye viwango vya kukutana na malaika, kwenye mtandao wa kimalaika, angelic network, angelic encounters, makutano ya malaika. Haleluya. Na mwisho unafikia kiwango cha kumuona Elohim, sio kwenda kukaa pale, kumuona tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kiu ya kufanya hayo mambo matano hayo, utaanza kuona mambo yanaanza kubadilika kwenye maisha yako. Lakini ukiishia mimi nimeokoka nampenda Yesu, sawa, jambo zuri, lakini kuna hatua nne mbele. Unaokoka unampenda Yesu, alafu unapewa na huduma hapo hapo. Kuna vitu vinapwaya hapo, kuna vitu lazima vishughulikiwe. Haleluya, haleluya. Okay, jambo kubwa ambalo linazuia, ili nitalifafanua kwa upana, linazuia mtu kuingia mahali pa siri pake aliye juu, linazuia ukuaji wa kiroho, linazuia kujitambua, zinaa. Nakueleza kidogo zinaa, maana kuna watu hapa naona kabisa mioyo iko hivyo. Kuna watu vijana wanafanya masturbation, ni zinaa. Wanajichua, ni zinaa. Usagaji ni zinaa. Sijui kubusiana ni zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa huu mfumo wa zinaa uliletwa na nani? Wa kwanza kabisa walikuwa ni malaika walioasi. Malaika wako wengi sana walioasi, wengi karibia 200 waliasi. Lakini nataka ujue kwa nini adui anatuma hii roho ya zinaa ndani ya wababa, ndani ya wamama, ndani ya vijana wa sekondari, wa nyumbani. Wanatumwa hiyo, inatumwa hiyo kitu. Kitu gani kinachowinda? Binadamu ana capacity kubwa sana ndani yake Mungu alivyomtengeneza. Ndio maana Daudi anasema kwamba Mungu ameniumba kwa jinsi ya ajabu. Haleluya. Sikiliza, unakumbuka yule Mgerasi? Wakati Yesu anapita akakutana na yule kijana Mgerasi amepagawa na mapepo. Yakaanza kusema tuna nini nawe? Akasema tulia kwanza. Jina lako nani? Alijibu nani? Alijibuje? Wapendwa, alisemaje yule bwana? Jeshi. Tuangalie jeshi. Jeshi regional. Jeshi. Jeshi. Kwenye majeshi yale ya Kirumi, jeshi moja lilikuwa linakuwa, yani akisema jeshi maana yake ni kikosi cha jeshi moja. Kikosi kimoja cha jeshi kilikuwa kinakuwa na raia 6,000. Kwa alipokuwa anasema hivyo bwana sasa jeshi, maana yake ndani yake kulikuwa na maroho 6,000 yako ndani ya mtu mmoja. Lakini ndani ya malaika mmoja, ndani ya pepo moja hawawezi wakakaa watu 6,000. Ila mapepo 6,000 yanaweza kukaa ndani ya mtu huyu mmoja. Uone namna ambavyo kuna rumu kubwa ambayo Mungu amempa mwanadamu. Kwa hebu fikiria huyu mtu, zile roho 6,000 zingekuwa za Mungu, sio za shetani, angekuwa anatembeaje huku duniani? Haleluya! Angekuwa anatembeaje? Ndio hapa anakuwa amefikia kwenye kiwango cha uungu, au unasema utaua.
Manake roho nyingi za Mungu zimezama ndani yake, ziko ndani yake, zimekaa. Roho Mtakatifu amezialika na zingine zimekuja humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama ndivyo ilivyo, mwanadamu anaweza aka-accommodate, akakalisha mapepo 6,000 ndani yake. Ujue mwanadamu ameumbwa kwa namna ya ajabu sana, sio wa kawaida. Mgeukie jirani yako, mwambie wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Ufalme wa giza unakuogopa. Ila sasa sikiliza, mtu wa Mungu, pamoja na hayo, shetani anatafuta loophole, anatafuta nafasi ya kuingia humo ndani aweze kuvichukua baadhi ya vitu vitakavyomsaidia kwenye mambo yake. Na ndiyo maana sasa anatuma hii roho ya zinaa, ya uzinzi. Hapo tumeona kuna malaya, lakini kuna kahaba. Kwenye umalaya hapo, kwenye zinaa hapo kuna kahaba, alafu kuna malaya. Itampelekea apoteze nafsi yake, yaani vile vitu ambavyo Mungu amemzawadia vilivyoko ndani yake, zile zawadi zote zitachukuliwa na adui, alafu yeye atapata hasara. Ila Mungu, kasha hili liko linatembea, ila nafsi yake imeshachukuliwa. Na lengo la zinaa ni kwa ajili ya kunasa nafsi ya mtu. Hiyo ni mbaya sana. Zinaa, wapendwa, Yesu akasema kwamba kizazi kibaya, kizazi cha nini? Cha nyoka na cha zinaa. Manake ndiyo roho kubwa ambayo inasumbua kanisa lote. Haijalishi ni nani, awe na cheo kikubwa au kidogo, awe mtoto au awe mkubwa, wote wapo kwenye changamoto hiyo. Na mwaka unaofuata hakikisha unapinga sana hiyo roho, maana inaweza ikawa ni hatari, ukashindwa kufikia malengo, ikaachilia uchungu, ukapata uchungu, maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Malaya ni mtu, ni mwanamke asiyekuwa na mume, hajaolewa. Huyo ni malaya. Kwa hiyo yeye huwa kazi yake ni kuchota mali kutoka kwa wanaume. Hatafuti kitu kingine, sio upendo hapo, ni kuchota mali. Sasa kwamba anahitaji tu kipande cha mkate, mali. Alafu akishachukua zile mali zote amezikomba, anakuacha akiwa nimeishiwa, unakaa pembeni mzee, unabaki mwenyewe. Hiyo ni roho inaitwa roho ya umalaya, ambayo ina mama yake ni anaitwa Yezebeli. Na yeye huyu alipata wapi? Kwa malaika aliyeasi anaitwa Azazeli. Na Azazeli alipata kampani kutoka kwa Samiaza wakisaidiana na Shamsieli. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana kina mama mnapoangalia mapambo hamjui. Hamjui. Laiti mngekuwa mnajua mngeviacha. Mnajichelewesha sana. Mnajichelewesha kuingia kwenye sehemu ya mali pasiri pake Mungu. Mnajichelewesha sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio kutaja, hawa ndio wadau hawa wa mambo haya. Tafadhali chonde chonde, usijicheleweshe. Sasa huyo ni malaya, kazi yake ni kuchukua uchumi wa watu, ni kushughulikia uchumi, yaani kuiba uchumi. Hiyo roho ya umalaya au ya kina Azazeli ni kwa ajili ya kuchukua uchumi, kukuacha wewe ubaki bila kitu. Katika nyota, vitu ambavyo viko ndani ya mwanadamu, nyota iko ndani ya nafsi ya mtu, ambapo ndani ya nyota Kuna nyota ya kibali, kuna ya ndoa, kuna ya mali, kuna ya afya, kuna ya utawala au uongozi. Yeye yule anakuja, malaya anakuja kwa ajili ya kuchukua nyota tu ya mali. Hivyo tu anachomoka anaondoka nayo. Wewe huku mambo yanakuwa mabaya, na inawezekana kabisa ukawa unafanya kazi vizuri za Mungu zinaenda vizuri, lakini uchumi wako hovyo. Kuna roho iko hapo nyuma, lazima uishughulikie. Haleluya! Lakini sambamba na hilo, endelea.
Na kahaba humwinda mtu iliyo ya thamani.
Na kahaba huyu wa kwanza anawinda, hana cha kupoteza yeye, kukaribisha wanaume kwa ajili ya kuchukua mali tu, kuchukua mali, wakiishiwa nje anaendelea na wengine. Huyu kahaba maana yake ni mtu, ni mke wa mtu, ila anaenda kushiriki na watu wengine huko nje, wanaume wengine, ila ni mke wa mtu. Kwa pale yeye hahitaji mali tu, anachokihitaji ni nafsi ya mtu. Yaani anahitaji vyote, anahitaji vyote, anahitaji mali, anahitaji afya, anazoa vyote, unabaki kapuku. Wana wa Mungu, tunaenda pamoja. Hiyo ni hatari sana, na ndio maana Mungu anachukia sana mambo ya zinaa, anachukia kwa sababu inakumaliza wewe mwenyewe. Sasa shetani sasa trick agenda yake nazungumzia sasa, hii ni agenda ya shetani ya mwakani. Shetani ana akili mbovu sana, anajua kwamba hawa Mungu atawapa baraka nyingi. Sasa amekusudia kuandaa majeshi, ameimarisha majeshi kuhakikisha anazinasa nafsi za watu, hasa kina baba. Anazinasa vipi? Ameandaa mitego, na mitego ameiweka wapi? Kwa kina mama. Kwa hiyo akina mama wamekuwa ni chambo kwenye ndoano ili kunasa kambale. Kwa hiyo chambo na kambale vyote ni mali ya mtu mmoja. Anajua iwe hivi, ili aweze kuwanasa akina baba lazima waingizie tamaa ya kuwataka wanawake. Sasa huyu baba atamtamanije binti au mama? Shetani naye amerusha, kuna pepo inaitwa tamaa, yaani kama moto kama moto hivi, yes, kama moto jamani, kama moto. Kwa mfano mtu moto ukiushika mkono unakimbia haraka, unaanza kuwasha hivi. Yaani kwa mfano mtu akiungua anaanza kujifikisha hivi. Kwa kuna roho ya hivyo Mungu ameituma ndani ya kina mama, yaani hawatatulia bila mapambo. Yaani nawasha kwamba lazima jipambe tu, jipambe tu, jipambe tu. Yaani hawawezi kuacha, hawawezi kuacha. Lengo kubwa wakiwa na hiyo tamaa, yaani unajua tamaa inawaka kama moto kwa kina mama, tamaa ya kutaka mawigi, tamaa ya kutaka yaani vile vitu ambavyo shetani ndio ameweka ndio mtego. Lengo lake anayetafuta roho nafsi ya wababa ila kupitia wamama. Sijui kama mnanielewa. Okay. Msomaji, tuendelee kidogo. Umesoma mpaka wapi? Wameshamaliza ule mstari? Inatosha. Aya, simama. Mithali 23 mstari wa 27. Mithali 23 mstari wa 27.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kahaba ni shimo refu.
Ndiyo. Tulia hapo. Kahaba ni shimo refu. Yaani kahaba amefananishwa na shimo refu, shimo lenye kina kirefu.
Mungu atusaidie sana. Unajua, nachelea kusema haya. Roho ya ukahaba inaitafuna kanisa. Napozungumza, mtu anaweza kawa ameolewa lakini analala anaota yuko na mwanamume mwingine, ndio amelala naye. Ile ni roho ya ukahaba. Na mwanaume aliyelala na huyo ni mke wake, ameota hiyo ndoto, alafu naye mwanamume anaenda kulala naye. Kwa hiyo ile roho inakuwa imenasa hii connection ya za mama mawili, I mean ya huyu mwanamke na huyu mwanaume, wote wamenaswa. Na kama amenaswa, ana mandate, ana mamlaka ya kutenganisha. Wewe mwanaume sikutaki hapa, tuwe tukawa wanaume wawili kwa huyu mwanamke. Utajikuta watu wanaanza kuchukiana tu, wanataka kuachana tu. Mwisho wa siku mnaweza mkasuluhisha, we hamna, mpaka watakapoachana ndio ile roho itakaofurahi inabaki na huyo mama. Ndio kazi yake hiyo. Wana Mungu, tuwe makini sana. Kahaba ni shimo refu, ni shimo refu ya kudidimiza ndoto zako, kudidimiza maono yako, kuzamisha. Inakula mali zako. Kahaba. Endelea.
Na malaya ni rima nyembamba
Na malaya ni rima jembamba.
jembamba.
Natosha. Ni wale wale, ila huyo anakuambia malaya ni rima, rima, rima jembamba, sema in the narrow pit. Kwa rima ni aina ya kashimo kembamba sana ambapo kanakubana huku kanakubana huku, unazamishwa humo ndani hii mpaka chini. Yaani hapo kumbuka tumesema malaya anashughulikia uchumi. Kwa maana yake anakubana mpaka ukondeane. Hiyo ni roho. Ya unajikuta kwamba mwanaume yuko tayari kutoa huko, kugawa huko, anagawa huko, anagawa huko kuliko ndani. Anagawa tu huko mwisho mpaka atakapoishiwa. Alafu anashindwa hata namna kuweza kujinasua, maana yuko ndani ya shimo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hizo roho ukiwa nazo zitachelewesha sana kujitambua kwako. Haleluya. Silaha zinazotumiwa na kahaba au malaya. Zipo silaha ambazo makahaba kwa mujibu wa Biblia wanazitumia. Naomba usiwe wewe. Haleluya. Kitu ambacho shetani anaboresha mpaka saizi na wengi wanaendelea kukifanya, cha kwanza, kope za macho. Sema kope za macho. Shetani akaona zikiwepo tu kope hizi hizi wanaume hawatatamani kwa haraka haraka. Akaamua kuweka mpango kazi mwingine, akaweka kope zile ndefu ndefu zile. Mwanzoni wanawake walikuwa wanajiweka vizuri tu, wanajiwekea tuna nani fulani humu, tuna nani fulani mimi situjui, lakini walikuwa wanajiwekea hapo. Lengo ni kwamba mwanamume ambaye pengine hajaona hayo mambo akiona kwa huyu, unajua mwanaume huwa anapendaga vitu vidogo sana, alafu vya ovyo ovyo tu, yaani vya ovyo sana.
Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, hakuna aliye kama wewe. Baba, tazama tuko mbele zako, unajua vema maisha yetu, e Kristo. Tuwekee mziki hapo kidogo. Mungu mwenye nguvu, ni wewe peke yako uliye msaada wetu, hatuna mwingine zaidi yako. Peke yako ndiwe msaada, peke yako ndiwe afya yetu. E Baba, tumesikia maneno haya. Baba, mimi ni nani na watoto wako ni akina nani, hata ukawadhihirishia neno lako? Mimi niliamini neno lako, e Bwana, kwamba kuna jambo ambalo umelikusudia juu ya baba huyu, umelikusudia juu ya mama huyu, umelikusudia juu ya kijana huyu, umekusudia juu ya watoto wako hawa. Baba, lile ambalo umewabebesha malaika wako Ni afya, fikisha kwa mama huyu, fikisha kwa baba huyu, fikisha kwa kijana huyu, fikisha kwa mtoto huyu, kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, Baba, watoto wako wanahitaji kujitambua na zile ndoto ambazo walikuwa wameendelea kuziota, Bwana, zile ndoto zenye baraka zikapate kutimia kwenye maisha yao, kwenye maisha yao. Yesu Kristo, ukapate kuwabadilisha watoto wako hawa rohoni, mwilini na mwilini na rohoni, ukapate kuwabadilisha rohoni, nafsini na Bwana mwilini, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, zile nafsi ambazo zimetekwa, zile nafsi ambazo zimechukuliwa mateka, Bwana, hivyo vifungo vyote na minyororo yote ninaikata kwa jina la Yesu Kristo, ninaikata kwa jina la Yesu Kristo, ninaikata kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, asante, maana Biblia inasema kwamba ni heri mwisho mwema kuliko mwanzo mwema, ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno. Yesu Kristo, tazama tuko katika Jumapili ya mwisho wa mwaka huu. Neema na baraka, Bwana, ziweze kutawala. Ukamtume malaika wako ambaye anashughulikia hizo roho chafu. Malaika Sarakieli, ingilia kati mahali hapa. Malaika Sarakieli, kamata kila roho ambazo zinatesa watoto wa Mungu walioko mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Nikwache wewe ni, nikwache wewe ni, niishi vipi nikikuacha wewe nitapotea. Kwako kuna uzima, kwako kuna amani, kwako kuna furaha milele. Kwako kuna faraja, kwako kuna baraka, kwako kuna ushindi, kwako oh. Kwako kuna uzima, kwako kuna amani, kwako kuna furaha milele.